Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Thomas Meyan, diwani wa kata ya Monduli Juu, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Tunapofanya kumbukizi la baba yetu Edward Moringe Sokoine kwa swala la wilaya hii ya Monduli ni jambo pia la heshima kubwa. Lakini pamoja na kuwa na heshima kubwa hiyo, ni kwamba nizungumze kidogo kuhusiana na wilaya sasa baada ya kutokuwa na Sokoine. Marehemu Edward Moringe Sokoine, niseme tu kwamba sifa zake ni zipi. Kwanza, marehemu Edward Sokoine ni mtu ambaye ana upendo na watu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anajali kila aina ya binadamu ambaye anamtembelea. Na ni mtu ambaye mara nyingi unapokutana na yeye, kwa sababu nilibahatika pia kuwa karibu na yeye wakati wa uhai wake, ukiwa mtu akileta jambo lolote ambalo anahitaji kuja kusema kwamba fulani kafanya 1 2 3, yeye hana ile swala la kusema nimekusikia. Anakuambia hebu kaa pale. Anaita wale ambao yule bwana ambaye amefanya tendo ambalo halistahili, anamuita pale kwake. Na wakati huo ulikuwa hakuna mawasiliano. Kwa hivyo alichokuwa anafanya, kulikuwa na simu hizi za TTCL. Kwa hivyo anapiga simu, wewe una wakati unasubiri, yule mtu analetwa pale. Kwa hivyo shauri la mtu halichukui muda mrefu kutolea maamuzi. Ndicho alichokuwa anafanya Sokoine. Lakini niseme tu pia kwamba marehemu Edward Moringe Sokoine alikuwa ni mtu ambaye anachukia rushwa. Alikuwa anachukia rushwa kabisa. Yeye anaweza akatokea mtu kwamba anakuja kumuomba ili amsaidie, anamletea mbuzi. Lakini yule mbuzi anazungumza na yeye, anamsaidia na anamwambia rudi na mbuzi wako ikakusaidia kwa shughuli zingine. Ni mtu ambaye alikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo nataka nitoe ile picha kwamba Sokoine alikuwa ni mtu wa namna gani, na wananchi walikuwa wanampenda sana. Na ukweli ni kwamba alikuwa akija nyumbani anatamani akae na kila mmoja. Alikuwa na mapenzi na ndugu zake wote. Alikuwa na mapenzi sio Wamasai tu, hata watu wanatoka Arusha, watu wanatoka sehemu mbalimbali ambao ni makabila mengine wanakuja kwa ajili ya kumuona. Sasa kwa kumbukizi la miaka 40, ni kweli kwamba tumeachiwa alama. Ametuachia alama kubwa kwa wilaya yetu ya Monduli. Moja ni kwenye elimu. Kwenye elimu, wilaya yetu ya Monduli ilikuwa inaunganisha wilaya ya Simanjiro, Ngorongoro, Longido na sasa Monduli yenyewe. Kwa hivyo hii wilaya na Kiteto. Kwa hivyo hizi wilaya zote za Masai ilikuwa inaitwa Masailand. Sasa katika kuitwa Masailand, alikuwa anaangalia watoto wa Kimasai wanapataje elimu. Aliweka lengo la kuanzisha shule za boarding. Shule hizo za boarding zilianzishwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna shule za boarding ambayo mpaka sasa zinaendelea. Kwa mfano Ngorongoro, kuna Nainokanoka. Ukija Monduli utaenda kule Ngaruka. Ukitoka kule Ngaruka, hapa ilikuwa pale hapa sasa ambayo inaitwa Moringe Sekondari, ilikuwa ni boarding pia. Kwa hivyo alitengeneza namna hiyo, na hata hapa Monduli Juu iliwekwa pia boarding. Kwa hivyo watu walikuwa wamepitia kipindi hicho ambacho yeye alikuwa katika uongozi wake, walikuwa wanapata elimu hivyo, kwa sababu wilaya yetu iko scattered na watu kuja kusoma kuwa na shule moja ilikuwa ni kazi. Kwa hivyo hizo shule zilikuwa kwa ajili ya shule kuendeleza Wamasai, na walikuwa wanalala shuleni, wanapata chakula shuleni. Hiyo ni alama mojawapo ambayo alituachia. Lakini la pili ni swala la maji. Kwenye swala la maji amejitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wanapata maji. Hapa kwetu Monduli Juu kuna bwawa. Bwawa liligharimu zaidi ya milioni 21 kipindi hicho, ambayo imetengenezwa na ilisaidia vijiji zaidi ya 8.
Hivyo vijiji 8 ndio walikuwa wanatumia hilo bwawa kupata maji, na mpaka sasa lipo, ingawaje kwa sasa limeleta shida kidogo kwa sababu udongo umejaa. Lakini serikali ya awamu ya sita bado imewekea mkakati wa kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho katika eneo hilo. Lakini vile vile kulikuwa na ishu ya barabara, ilikuwa pia hakuna barabara, kulikuwa na maeneo mengi ambayo ni magumu kupita, lakini yeye alijaribu kuelekeza kwamba papatikane njia kwa ajili ya hawa watu. Kwa hivyo kwa ujumla Sokoine ametufanyia kazi kubwa sana katika sehemu nyingi. Siwezi kuzungumza Simanjiro, siwezi kuzungumza Ngorongoro au Kiteto kwa sababu siko sasa hivi kwenye mazingira yale na kukumbuka yale ambayo aliyafanya. Lakini niseme sasa kwenye wilaya ya Monduli. Kwenye wilaya ya Monduli ametufanyia vitu vingi, na kama nilivyosema kwenye elimu, lakini mbali ya hivyo alijenga mahusiano kwa Wamasai wote. Kwa hivyo walikuwa wanamheshimu na alikuwa ni mtu ambaye akiwa nyumbani anawakaribisha viongozi wote wa mila. Na yeye kwa sababu yuko kule ngazi ya juu anatamani kusikia kutoka kwao nini changamoto iliyoko ndani ya jamii. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mmoja ambayo anawaalika ndugu zake kusikia mambo ambayo anayo. Na alikuwa anapokea pia ushauri kutoka kwao. Kwa hivyo alikuwa na mahusiano mazuri nao. Kwa ujumla sisi tunamkumbuka kwa mengi, lakini tunamkumbuka kwa uongozi uliotukuka. Tunamkumbuka kwa uzalendo wake, kwa sababu alikuwa ni mzalendo. Alikuwa hana mambo ya kificho. Tunamkumbuka pia kwa sababu alikuwa ni mfugaji mzuri, kwa maana ya kwamba alituelekeza kwamba tufuge.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.